Yako. Utajificha wapi ambako kuna majini, mapepo na wachawi na waganga? Mungu asipokutoa kwa mkono wake mkubwa. Unaweza kupita katikati yao, wakati mwingine wanakuona lakini hawana uwezo wa kufanyia chochote. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Amina.
Maana maandiko yanasema Mungu amemthibitisha, wakamwona jinsi ndivyo alivyo. Na hizi sio hadithi. Haleluya.
Amina.
Mungu ni utoshelevu wako. Siku ya leo unatembea, unalala, unakula, sema tu Mungu ni utoshelevu wangu.
Mungu ni utoshelevu wangu.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hata kuja kanisani hapa, mpango wa Mungu. Alikuwa anajua leo utasikia neno kama hili. Maana vyote ni vyetu.
Amina.
Maana sisi ni wa Kristo. Na Kristo ni wa Mungu. Na Mungu anatupaka mafuta. Anatupa neema, anatupa nguvu, anatupa ujasiri, anatupa maarifa na hekima jinsi gani ya kuushinda ulimwengu huu.
Amina.
Mapepo hayatakuweza. Wachawi hawatakuweza. Waganga hawatakuweza.
Amina.
Sema amina, sema amina.
Amina. Amina.
Magonjwa hayatakuweza.
Amina.
Kifo hakitakuweza.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna umasikini hautakuweza. Mungu anataka kuweke juu. Mungu anataka kuweke juu. Mungu anataka kuheshimishe. Mungu anataka kuheshimishe. Akupe jina jingine. Lakini kwenye akili zako sasa mwanangu, funguka. Maandiko yanasema macho yetu ya mioyo yatiwe nuru. Tujue kusudi, tujue kwa nini tunaokoka, kwa nini tumeitwa na Mungu. Sasa usipojua hicho nacho ni tatizo. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu akuzukie, akufunike, apasue miamba ya ufahamu wako ambao umefungwa na shetani, na shetani ashindwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo.